Kujenga huu mto ili kuondoa hii adha ambayo wananchi wanafanyeje, wanaipata, hususan ya mafuriko, si ndio jamani?
Wanaipata. Ndio.
Hiyo ndio lengo la serikali. Na wakati mradi unakuwa designed, kulikuwa na vitu vingi tunaangalia, yani factor nyingi, ikiwemo kwamba lazima kuna watu walikuwa lazima kama kwa sababu fulani hajalipa mradi, hapo kwa kweli mnakuwa mtutendei haki.
Sahihi, sahihi.
Umenielewa? Mnakuwa tutendei haki. Na shida hii, demokrasia hii imekuwa sana inatuleteaga shida sana. Mimi niwe mkweli kwenye hilo, naona yani watu tunabembelezana sana kwenye kufanya maamuzi. Yani mtu unataka mpaka upakwe mafuta, yani kama hisani. Wakati hizi ni kazi ambazo tunasaidia watu. Hivi fikirieni, angalia hizi nyumba zote, hata ubora wake hauwezi kuonekana kwa sababu hizi nyumba zote zimeathirika na maji. Hivyo hao watu wanawezaje kuishi katika mazingira bora? Lakini ukiwajengea hii maji yakawa yanapita kwa uhakika, watu wana uhakika na maisha yao. Hata mtu ana uhakika, hata anaweza kama kujenga nyumba ambayo kabisa ya maana, kwa sababu unakuwa una uhakika na eneo lako.
Ya maana.
Na huo ndio ukweli. Kwa kweli mimi leo hapa, yani nyinyi wawili consultancy hao wa China, kwa sababu Kiswahili hatuelewani nao vizuri, lakini nao walipaswa niwaulize. Na wewe si unalipwa na serikali, lakini consultancy unalipwa na serikali?
Unaweza ukazungumza hata ndio.
Na hapo unasimamia nani? Yaani wewe unamsimamia nani? Si serikali, uko upande wa serikali.
Yes, niko upande wa serikali mkuu.
Alafu ndio unasema serikali ina makosa, si ndio maana yake? Maana hapa nyinyi watu wawili wote ni serikalini alafu mnapingana.
Mkuu, tunafuata mkataba. Mimi nasimamia mkataba ulivyotaka. Kilichotakiwa kwamba
Mimi sio mkandarasi, lakini ukweli huu mradi hauishi mwezi wa 12, hata tukisema mwezi wa 3 hauishi.
Na mheshimiwa, watu ambao wamelipwa hapa walikuwa ni 423.
Na
Si ndio?
423.
Hesabu si ndio hiyo?
Yeah.
423. Bilioni 4 na zaidi.
Point.
Yeah.
Na zimelipwa. Tuna kesi moja ya wananchi ndio walikuwa wanailalamikia, iko kule mbele.
Tena sio iko kule Suna.
Kesi.
Moja.
Sasa haya mambo mengine haya yanatoka wapi? Mimi nafikiri mheshimiwa waziri, hawa TARURA wapewe kazi ya kufanya estimation za muda, lini exactly hii kitu inakwenda kumalizika. Kwa sababu kuambizana hivi na hizi extensions ambazo not realistic, hawa wananchi wanakaa kwa matumaini, halafu sisi ndio tunakuja kupata shida. Uongo kweli jamani? Sasa sisi tunachotaka tuambiwe ili watu wajitayarishe kabisa kwamba mradi wao, serikali yao, fedha zipo. Ndivyo taarifa tulizonazo Mheshimiwa Waziri.
Na sio ndivyo, ndio hali halisi.
Fedha zipo. Kitu gani kinatukwamisha wananchi hawa wasienjoy matunda ya serikali yao?
Mheshimiwa Waziri, mimi kama mwananchi naomba niseme ni bahati mbaya sana kutokana na muda, Mheshimiwa Waziri, umepata kuona portions za mto Ng'ombe. Kitendo cha kwamba tuko hapa una assume kwamba huo mfereji umekuja umefika hapa, lakini kama ungepata nafasi ikakuruhusu ukaenda along the river banks, ungeona portions ambazo zimeachwa
Kutembelea kote.
Nyingi.
nyingi, ukizi accumulate is equivalent to 5 kilometers. Mimi nakaa hapa miaka 35 niko kata hii. Kwa hiyo naufuatilia kila siku na niko ofisi ya mbunge. Kama ungepata nafasi yoyote utaona, kwa mfano hapa tulipokaa, ukienda tu just 200 meters kuna gap. Ukienda tena 300 meters kuna gap. Sasa hizo gap ukizijumlisha length yake zinakaribia 2 kilometers. Sasa ukiestimate 2 months ya kumaliza, sio sisi sio maengineer, lakini akili ya kuishi duniani inakataa kwamba watamalizaje. That is one. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, wewe unaangalia miradi mingi kwa kutumia akili ya kawaida. La kwanza una sense kwenye labor force of the contract. Mheshimiwa Kindole, si unamwangalia labor force yake? Hasa labor force ya watu wane kweli inaweza kufanya kazi ya construction of a river katika uzoefu wako Mheshimiwa Naibu Waziri? Kwa hiyo mimi nadhani let us see this issue the other way round. Kama kweli tunataka iishi, nataka nikwambie jimbo hili liko affected na mto huu kwa 70%, kata 7. Mwananyamala, ushauri wangu labda tu baadaye kama utapata muda ukae na hawa wataalamu wakupe picha halisi na wewe upate jawabu halisi.
Sasa wewe ushauri wako ni nini?
Unaweza ukaondoka na jawabu ambao ni created answer. Ndio ushauri wangu.
Nani ana ushauri? 70 hawakujitokeza, lakini hela yao
70 hawakujitokeza. Kwa hiyo ikapelekea mwezi ule wa sita fedha yote tuirudishe serikalini, tukalipa wale waliokamilika. Kwa hiyo baada ya wengine kujitokeza kati yao 70, 32 wamejitokeza wamekamilisha. Na wiki iliyopita tumepokea fedha ya watu 32 waliokamilisha. Na wiki ijayo naamini kuanzia Jumatatu, Jumanne watapata fidia. Kwa hiyo hao 28 bado hawajakamilisha taratibu. Kwa hiyo wapo katika hao wapo waliojitokeza, lakini wapo wenye migogoro ya kifamilia katika mirathi katika hayo maeneo.
hawajajitokeza. Okay.
Hao 28.
Sawa.
Asante mheshimiwa.
Kwa kumbe ya sababu ya kukwama kwa huu mradi ni watu kushindwa kwenda kuchukua fidia yao. Unajua mtu ukikaa pending hujaenda kuchukua fedha yako, manake ni kwamba hujakubaliana na kile ambacho, si ndio manake, ambacho watu walikukadiria. Lakini watu 32 nimeambiwa fedha yao ipo, na mmesema kuanzia Jumatatu wanalipwa
Kuanzia Jumatatu Mheshimiwa Naibu Waziri wataanza kupokea fedha kwenye akaunti zao au 32.
wote, kwa sababu wamesha saini na taratibu zote wameshamaliza,
Kila hao 32 taratibu zote zimekamilika na malipo tayari yamekamilika. Kwa hiyo ni kusubmit benki for distribution.
yameshakamilika. Kwa hao wakishalipa, manake hayo maeneo inabidi muwaonyesha watu ili wafanyeje, wamalize kazi.
Waendelee na kazi.
Kwa hiyo hiyo ni kazi yenu nyinyi kufanyeje, kumalizia yale maeneo ambayo hayana changamoto. Ni vizuri mkayajenga na kuyamaliza mapema, kwa sababu msimu wa mvua unakuja. Nyinyi wenyewe mnaona jua linavyokuwa kali, ndivyo mvua zitakuwa nyingi. Baadaye hapa hatutataka kulaumiana kwa watu kuto kushindwa kutimiza wajibu wao. Lakini la mwisho, viongozi wote rudini kwa wale watu ambao mpaka sasa hivi hawajajitokeza. Nendeni kawaambieni faida ya mradi, kawahamasisheni waweze kuchukua hizo fedha ili huu mradi uishe, kwa sababu tukiendelea kuvutana maana yake huu mradi hautafanyeje, hautakamilika na hautaisha. Na yote haya ndo niliyasema mwanzoni, biashara za kuombana ombana. Mimi ningeagiza kwamba mradi wote ujengwe, alafu kama mtu atafata fidia yake baadaye akija akijisikia. Sasa watu wanabembelezwa, fata hela sitaki, manake ni lazima umsikilize. Na nini? Kwa sababu tumetengeneza utaratibu wa kuombana ombana sana kwenye kusikiliza miradi kama hii. Lakini hii tungekuwa na maamuzi yale maamuzi kabisa, sio ya kidikteta, maamuzi ya kusema kwamba mradi utajengwa na utakamilika. Mimi nafikiri kila mtu angeenda kuzifuata hizo hela yeye mwenyewe bila kupenda. Sasa kwa sababu ya excuse hizi ndio hiyo. Sasa msitumie fursa hii ambayo serikali imetoa kwenu ya kuwaomba na nyinyi kukwamisha mradi kutokukamilika, sababu mnakuwa hamtutendei haki. Mnaoumia ni nyinyi wenyewe. Sasa haiwezekani watu wachache wakaumiza watu walio wengi.
Wengi.
Kwa hiyo sasa na sisi nafikiri mimi hili naomba nilichukue, nitakwenda kumshauri waziri wangu, waziri wa nchi, tutamshauri na mheshimiwa rais na waziri mkuu. Kinyume na hapo manake tutafanya maamuzi mengine ambayo yatakuwa kwa faida ya watu walio wengi. Tunaelewana jamani? Mimi naomba tuendelee na safari.